Hello Tanzania, habari zenu. Leo bwana, nina kitu nilikuwa na tafakari. Afrika bwana imekuwa na bahati mbaya ya kuongozwa na, yani Afrika nzima imekuwa na bahati mbaya ya kuongozwa na watu wa ajabu. Kule Central Africa kulikuwa kuna kiumbe mmoja anaitwa Bokassa. Na nikaja kuambia habari moja ya mwenda wazimu mwingine Charles Taylor. Lakini Kongo kulikuwa kuna mwenda wazimu mwingine alikuwa anaitwa Mobutu Sese Seko. Sasa hao wote ndio wataja ni baadhi ya viongozi wa Afrika ambao hawakuwa na akili timamu. Kuna kipindi maaskari wa Kongo, kipindi cha Mobutu, walikuwa wanadai stahiki zao. Walikuwa wanadai baadhi ya vitu vyao, malipo yao na vitu kama hivyo. Ikabidi wamfuate Mobutu wakidai yale wanaoyahitaji. Mobutu alicheka kwa dharau afu akawaambia, nyie mnakuja kudai hela kwangu ili hali nimewapa bunduki, silaha mnazo na risasi mnazo, alafu mnalia hamna hela. Moja kati ya kauli ya kibwege sana kuwahi kutokea kwenye kinywa cha mtawala. Lakini kwa sababu viongozi wa Afrika ni watu wenye kusahau, kiongozi wa Afrika anakuwa ni binadamu wa tofauti na raia. Anaweza akatoka kwenye maisha ya shida kabisa, lakini anapokuja kupata uongozi, nadhani ile mizimu ya mababu wanaokuwa wamepita kwenye tawala zilizopita huwa sijui inawakataa au ni kitu gani kinatokea. Anakuwa na tamaa zinazompa kiburi kufikia hatua ya kujibu kile anachojisikia. Sasa madhara ya Mobutu kuwaruhusu askari wa Kongo kwa kuwaambia kwamba nimewapeni silaha alafu mnakuja kulialia mna mahitaji ya hela, ilizaa nini? Ilizaa ukatili kwa maaskari. Maaskari walijikuta wanavamia wafanyabiashara, wanavamia ni nani, wao ndo wakawa chinja chinja badala ya kulinda amani. Sasa ukiwa na kauli mbovu, tegemea maovu kufanywa na watu wa chini yako. Sasa kumekuwa kuna matukio ambayo mengine hayahusiani na siasa. Kama nilikuwa naangalia mtandaoni habari za kijana wa Dodoma Frenki na wengine wengi, kuna issue ya yule dada mwanachuo na yaani kuna matukio sasa hivi vinafanywa na askari polisi. Yaani ni kama wanaamini kwamba hakuna wa kutukoromea. Hakuna wa kutuuliza. Sasa niwaambie askari polisi, yale mapenzi mlionayo kwa watoto wenu ndiyo mapenzi walionao wazazi wa hawa vijana wanaopotea. Umeona hii kesi ya nani, ugomvi wa mkaa na nini iliyotokea Dodoma na vitu vingine vingine kina Kwerina kina nani, yani hapo naongelea wale watu waliokufa nje ya mambo ya kisiasa. Sasa waliokufa nje ya mambo ya kisiasa. Kwa hivyo kuna hali ambayo inaanzia kwa watawala, kwa viongozi. Alafu nadhani kufanyike mabadiliko ya mafunzo ya polisi. Hivi mbona hatusikii matukio ya wanajeshi? Kwa nini hamsikii kuna mwanajeshi kampiga mtu, kuna mwanajeshi kafanyaje? Zinatokea, lakini kunakuwa kuna sababu iliyopitiliza sana. Yaani ukiona mpaka mwanajeshi anapigana mtaani, hata Mtanzania wa kawaida lazima atatafakari, au walimchokoza nini? Haiwezi ikawa tu hivi hivi. Kwa hiyo nadhani kuna namna inatakiwa ibadilishwe kwenye mafunzo au kuwachukua vijana wanaohitaji kuwa maskari polisi. Nadhani kuna kitu kinatakiwa kiangaliwe, lakini hakiwezi kuangaliwa kama kule juu serikali haijaamua kuangalia. Viongozi wa serikali. Ukienda pale Rwanda, bahati mbaya ukamgonga Mnyarwanda mmoja akafa. Halo? Utaitelekeza gari. Yaani kama utapata upenyo wa kukimbia, kimbia. Wanathamini uhai wa mtu huyu.
Mmoja. Lakini kwa nini imewezekana kutokuwa na matukio hivyo kwenye kanchi kama kale? Mtu mmoja anaweza akasema kwamba wale ni wachache. Nyie mlivyo wengi na jeshi lenu ni jingi, na wale pale ni wachache na jeshi lao ni chache. Kwa hivyo kwa wingi wenu mnaweza mkapambana na changamoto nyingi, kwa uchache wenu mnaweza wakapambana na uchache wao. Kwa hivyo mimi nadhani polisi mjue kitu kimoja, kama kuna polisi wa kike unatakiwa utafakari kitu kimoja kwamba maana polisi wa kike anazaa, ana kizazi. Utafakari mateso ya ujauzito wa miezi 9. Utafakari kama uliwahi kufiwa na mtu wako wa karibu na yale maumivu ya reba ya kujifungua. Huwezi amini yote hayo ambayo kama wewe uliyapitia, aliyapitia na mama wa yule anayekufa. Lakini wewe askari wa kiume, kama kuna kipindi ulimshuhudia mke wako anakwenda reba kujifungua, uliona mateso aliyoyapitia miezi 9 akiwa na ujauzito. Kama unauona uchungu wa kusomesha mtoto, kama una feel ule upendo wa mtoto wako kufika kwenye mafanikio, aisee, huwezi amini. Na wazazi wa hao wanaokufa wanajisikia hivyo, na wao wana upendo hivyo hivyo na hisia hizo unazozisikia wewe. Sasa nikiongea hivi mtakasirika, mtachukia, lakini kwa nini jeshi la wananchi JW wana mahusiano mazuri na raia kuliko polisi jamii, ambao nyie polisi jamii mlitakiwa kuwa na mahusiano mazuri zaidi na raia kuliko hata wanajeshi? Mimi nadhani wanajeshi wangekuwa wanatisha, wanaogopa, wanakimbiwa. Lakini sasa hivi wanajeshi, mtu unaenda kwenye kantini zao mle unakunywa zako, wanakunywa bia, wanakunywa, unachoma nyama pale unakula, unaondoka tena, mnanunuliana, ukimnunulia naye amekununulia, unatoka mle na marafiki pale jeshi. Hivi leo kuna raia wa kawaida anaweza akasubutu kwenda kwenye nani za polisi? Yaani kwanza wanakuwa na wasiwasi. Unaweza ukafika pale ukafunguliwa kesi muda wowote. Kuna watu wanaweza wakaona hata matukio mabaya ambayo hayana mahusiano na nyie polisi, lakini wanawaza, nikisema niwaite polisi niwaambie hiki, wanaweza wakanibadilishia kesi. Kwa nini wananchi wamefikia hatua ya kuamini kwamba nyie ni watu wa kutengeneza kesi? Jitafakarini nyie kabla ya viongozi. Msiige tabia za walio juu yenu. Igeni tabia zenu. Rudisheni utu wenu. Mkisha kuwa na utu nyie, hata ukitumwa kufanya kosa ambalo si sahihi, ni bora umkamate yule mtu umwadhibu jamani, hata fimbo za kawaida tu kawaida. Usitamani kuona damu ya Mtanzania mwenzako ambaye moyoni mwako unajua kabisa hatia hana, ikatiririka kutoka mikononi mwako ajili ya kumfurahisha mwanadamu mwenzako. Jiepusheni sana na hivi vitu. Hebu angalieni watu wanavolia kule Dodoma kwa msiba wa kina Sanga. Nenda wapi angalia, sijui wapi mama kakutwa ndani amepigwa rungu kafa, sijui wapi huyu kaua. Hamshtuki? Yaani kwa nini huna hofu? Kwa nini? Ndio maana kuna baadhi ya clip zilionekana maaskari fulani wenye ndevu ndevu, watu wakawa wanasema sio Watanzania ni Wakongo. Kwa sababu Watanzania hawaamini kama roho mbaya zipo Tanzania. Msitafute kuwaaminisha hivyo vitu. Msitafute kuwaaminisha Watanzania kwamba na sisi sasa tuna roho hizo. Kila binadamu ana ubaya wake, ana nini, lakini tusifikie hatua ya kuamini hivyo. Huo sio Utanzania. Niwatakia siku njema, makasiriko mema kwa mtakao kasirika, lakini tujifunze kuwa watu wema. Muwe na siku njema.